Naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika siku ya leo. Kwa kweli la jambo la Mheshimiwa Rais ni jambo kubwa sana ambao kaweza kasupport, kwa sababu wachezaji wa chini wanapata shida sana kutoka kwenda juu, lakini Rais kaliona hili. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli mimi binafsi limeweza kunisukuma hadi leo hii kufika hapa katika kikao hichi cha Ndondo Cup.
Pengine jitihada za rais katika kusapoti michezo katika ngazi zote pia unazungumziaje?
Ndio maana nimesema mwanzo kwamba ni swala kubwa sana ambalo yeye kaweza kulifanya, kwa sababu ukiangalia hata katika timu ambazo zilikuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa kama Simba na Yanga zimeweza kufika hapo walipofika kwa juhudi zake mwenyewe, ndio maana wameweza kufika pale.
Sawa. Sasa una timu katika michuano hii, pengine timu yako imejiandaaje na tuambie umepanga kuja kufanya nini?
Kwa timu yangu ya Enjoy Soccer kwa kweli tuko vizuri na vijana walikuwa wanafanya mazoezi takriban miezi 3, wako pamoja kwa sababu ni kituo na tupo katika mashindano haya, tutafanya vizuri na imani.
Mashindano haya ni kama yalichelewa kuanza kwa msimu huu kutokana na sababu mbalimbali, pengine yana tija gani hasa kwa faida ya vijana kama ambao wako chini yako?
Kwanza faida itakuwa ni kubwa kwa sababu ni vijana ambao wanatamani kutoka kwenda katika vilabu vikubwa ambavyo vinaweza kushiriki katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi yao kubwa sana kwa sababu ligi sasa hivi itakuwa imeisha. Kwa watu ambao wapo katika ligi kuu, makocha, viongozi watakuwa wanaweza kushuhudia katika mashindano ya Ndondo Cup. Kwa hiyo ni fursa ya mtu kuweza kutoka.
Umesema vijana wako chini yako, pengine unawaona mastaa kama ulivyofanya wewe katika soka la Tanzania?
Wapo vizuri masababu hata baadhi yao wachezaji wanne ambao walikuwa stand na wameweza kuipandisha stand. Kwa hiyo kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo mtu yote atakayekuja kukutana Enjoy Soccer hataona kwamba wapo vipi.
Na kupitia michuano hii unawaweka sokoni vijana wako?
Yes, wako sokoni mpaka sasa. Hata kabla ya Ndondo Cup pia walikuwa sokoni, lakini mashindano haya ni makubwa. Tanzania pia wameweka macho yao yote katika Ndondo Cup ili kuweza kuchukua vijana. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wangu kuweza kutoka.
Morali ikoje kwa vijana wako sasa, namna mmoja mmoja unavyozungumzia kuelekea michezo hii?
Morali kweli ipo kubwa sana kwa sababu wengi wanatoka mbali wanakuja lakini mazoezini. Kwa ni jambo ambalo kwamba kila mtu anaweza kuliweka katika kipaumbele katika maisha yake.
Sawa, Ngassa, sio mara ya kwanza michuano hii inafanyika, lakini inaweza kuwa mara ya kwanza kwa timu yako kushiriki. Ugeni inaweza kuwa changamoto kwa namna fulani kwenye kikosi chako.
Ugeni ni kwamba wengi labda hawajacheza mashindano haya katika timu ya Enjoy Soccer, lakini baadhi yao walikuwa katika timu zingine. Pia mimi mwenyewe na uzoefu kwamba mpira uko vipi, kwa hiyo na imani atafanya vizuri. Wakishinda mimi mwenyewe nitaingia, sinaruhusiwa.
Baadhi ya vijana wengi hawako sehemu moja kama ambavyo timu yako inaingia kwenye michuano hii, iko miezi 3 sehemu moja mnafanya mazoezi.
Huseni ni kiongozi wa uza matairi kutoka Temeke. Tunashukuru leo tumekuja hapa kwenye kikao cha mashindano ya Ndondo Cup kwa sababu karibuni miezi 4 au 5 tulikuwa tushalipa hela katika masuala ya Ndondo Cup, lakini tulikuwa tujui lini mashindano yanaanza. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, tunapenda kuwashukuru kwanza klabu ya Yanga ambayo ametoka kwenye mashindano yao makubwa, akaidiwa na mama pale kukutana Ikulu kwa kula chakula cha pamoja. Lakini bahati nzuri au mama, bahati nzuri au mbaya, lakini kumbe mama anapenda mashindano ya ndondo na alikuwa anaangalia. Kwa hiyo katika kuwapongeza Yanga na akagusia mashindano, jamani, yameisha ya ligi na anaendelea kuisha ukingoni. Yale mashindano ya ndondo mimi napenda kuiangalia, mbona siyasikii? Kwa hiyo kwa tamko lile yeye ndio kama ametufungulia njia ya Ndondo Cup, kwa sababu sasa hivi kuna mashindano ambayo yameanzishwa baada ya kuona Ndondo Cup haionekani, ya Masoko Cup ambayo inaendelea na dhaminiwa na Channel 10. Lakini kwa yote hayo, baada ya mama kutamka swala lile tu, ndio maana leo mnatuona tumejazana hapa. Baada ya kusikia wito juzi kwenye maredio kuna kikao uwanja Kines, ndio mnatukuta sisi viongozi wote wa vilabu tumekuja hapa kwa pamoja kusikiliza viongozi wetu wanatuambia nini. Na bahati nzuri au mbaya, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 14 mashindano yanaanza.
Timu yako imejiandaaje sasa kupambana ili kufikia malengo ya kutwaa pengine ubingwa ndani ya michuano hii?
Sisi tumejiandaa vizuri na tuna timu nzuri na tuko bora, lakini hatutacheza hatua ya awali ya timu 64. Sisi tunasubiri katika timu ambazo zitatoka huko kwenye timu 64 zile 16 kuungana na sisi ambao tulobaki mwaka jana, tutakuwa timu 32. Kwa hiyo tutapofikia kwenye 32 ndio tutapanga mkakati mzuri wa kuangalia tunakwenda vipi kugombania hiyo ndoo. Lakini sasa hivi hatupo kwenye hatua hii ya awali. Niulizeni swali hili kwenye 32 bora.
Ndio nitakupeni jibu kwamba nitachukua ndoo au hatuchukui ndoo.
Inaonekana mnawatisha sana wapinzani wenu ambao wanaanzia hatua hizi za mwanzoni kabisa, hatua za awali. Nyinyi katika hatua za juu, hususan timu yako hii ya wauza matairi Temeke, vitu gani haswa ambavyo mmejipanga navyo kuhakikisha kwamba msimu huu Nondo Cup?